Mimi nimekuja hapa kwa jambo la muda mfupi, lakini jambo kubwa. Kabla rais wetu hajatoa maelekezo ambayo nitasema hapa, serikali ilikuwa imetenga fedha kwa ajili ya kujenga na kuendeleza vyuo vikuu hapa Tanzania. Fedha kwenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwenda Chuo cha Mzumbe, kwenda Chuo Kikuu Dodoma, kwenda Chuo Kikuu cha Ardhi na vyuo vikuu vyote ambavyo tayari tunavyo kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu, uandaaji wa mitaala mipya, kusomesha wahadhiri, kuendeleza elimu ya juu. Fedha hizo zinakuja chini ya jina la mradi wa kuendeleza elimu ya juu kwa ajili ya mageuzi ya kiuchumi. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo Profesa Benedetta Kilian hapa, yeye ni naibu makamu mkuu wa chuo, walikuwa fedha zote wazifanyie pale pale Dar es Salaam. Kadhalika Chuo Kikuu cha Dodoma fedha zote zingetumika pale pale Dodoma. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi fedha zote zingetumika pale pale. Lakini rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akatoa maagizo kwamba hizi fedha zisiishie kwenye vyuo vikuu ambavyo tayari vipo, zitengwe fedha kwa ajili ya kuanzisha kampasi ya vyuo vikuu katika mikoa ambayo haina kampasi za vyuo vikuu. Maanake nini? Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitenge baadhi ya zile fedha kwenda mkoa mwingine kwenda kujenga kampasi, madarasa, mabweni, maabara, bwalo la kula chakula na kuweza kuleta wahadhiri wakae kwenye hiyo campus. Kampasi yenyewe ichukue wanafunzi wasome pale na waweze kupata degree ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa maelekezo hayo, mikoa 14 ambayo kabla ilikuwa haina kampasi za vyuo vikuu imeainishwa kwa ajili ya kwenda kujenga kampasi za vyuo vikuu. Kwa maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Lindi na wenyewe umechaguliwa kwa ajili ya kuweka kampasi ya chuo kikuu, na iliteuliwa kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio kiweke kampasi yake hapa Lindi. Eneo limechaguliwa. Nashukuru sana uongozi wa mkoa wa Lindi na kushukuru sana mstahiki meya. Eneo lenyewe ni hili hapa. Faida ya kuweka kampasi ya vyuo vikuu karibu na wananchi. Kwanza, wapo wazazi, zipo kaya, ziko familia ambazo zitakuwa na mtoto anataka kwenda chuo kikuu kwa sababu mbalimbali, wakawa hawapendi aende mbali sana, na sababu ni nyingi tu, kwamba ukae karibu na familia, ukae karibu na wazazi, lakini upate elimu ile ile ambayo ungesafiri kwenda Dar es Salaam ungeipata. Hiyo ipo sehemu mbalimbali. Kwa huduma inakufuata pale ulipo. Basi hata kama hautoki hapa Lindi mjini, ukatoka Mtama, ukatoka Ruangwa, bado ni karibu. Kama kuna changamoto na ukaona mwanao asome karibu na amefaulu vizuri, atasoma hapa, utapata kumuona. Ana changamoto labda ya afya, unataka kumuona mara kwa mara, au mzazi kwa sababu yoyote ile usingependa mtoto aende mbali, atasoma hapa hapa Lindi na atapata degree ile ile ambayo mtu alienda chuo kikuu cha Dar es Salaam ataipata. Hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili, Mtanzania yeyote anayetafuta elimu anaweza akasema mimi nataka niende Lindi. Anatoka Kagera anasema nataka niende Lindi nijifunze na jiografia ya nchi hii. Sisi wakati tunamaliza darasa la saba tulikuwa tukipelekwa shule za bweni, unapelekwa mbali na nyumbani, na sisi wengi tulikuwa na hamu kwenda kuona maeneo mapya.
Ya unafurahi, unatoka nyumbani unaenda unaangalia sehemu nyingine, unajua Tanzania ikoje. Kwa hiyo inatoa fursa ya Watanzania wengine kutoka Mwanza, kutoka Kigoma, kutoka Rukwa, kutoka Arusha na wenyewe waje hapa kupata elimu, wajifunze utamaduni wa hapa, wapate kuelewa Tanzania na wasome hapa hapa Lindi. Kwa fursa kwa wazazi, wanaweza wakasema mwanangu, kwa sababu mbalimbali naomba usiende mbali kwanza kwa sasa hivi, somea hapa karibu, akasomea hapa Lindi. Ni fursa ya Mtanzania yote kusema bwana, mimi sijawahi kufika Lindi, basi degree yangu nataka kwenda kuichukulia Lindi, akaja Lindi hapa akachukulia degree yake. Faida ya tatu, unapokuwa na taasisi kubwa kama hii inawekwa hapa, inachangamsha mji. Mstahiki Meya, wewe kwa kweli mji wako utachangamka sasa hivi na mkoa wa Lindi utachangamka. Watakuja wahadhiri hapa, wengine watakaa nyumba zitakazojengwa hapa, wengine watapangisha kwa majirani. Watakuja wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali Tanzania, watakaa hapa, watakuwa na hela zao mfukoni, watanunua hata vitumbua tu kwa majirani. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vingi vya kuuza. Kutakuwa na ujenzi, watu watakuja kujenga nyumba kwa sababu wanaona kuna shughuli. Mji utapanuka na uchumi utachangamka. Hili swala limepiganiwa na watu wengi sana. Mbunge wa hapa Mheshimiwa Hamida Abdalla kila siku alikuwa ananiuliza lini. Kila nikienda nasema tunajua rais ashaagiza, wewe waziri lini? Mbunge wa hapa, mbunge wa hapa mjini. Bahati mbaya leo hayuko hapa kwa sababu kamati za bunge zinaendelea. Alikuwa haachi nipumue. Nilikuwa namtania DC nasema siku nyingine nikimwona anakuja kule natafuta mahali pa hata choo cha kike niingie tu basi tusi. Kwa sababu lazima niwe na majibu lini, kila siku lini. Lakini sio yeye tu. Wabunge wote wa mkoa wa Lindi. Kwa mfano Mheshimiwa Nape Nnauye. Kila akiniona brother vipi? Rais wetu ameshaagiza, wewe lini unapeleka? Wananchi wetu wanauliza lini? Na wote wanasema kijengwe tu popote, lakini kikae hapa Lindi. Sasa mbunge mwingine wa Lindi ni waziri mkuu. Yeye haniulizi lini, akiniangalia tu najua anauliza lini. Kwa kila nikimwona Mheshimiwa Waziri Mkuu nasema sasa nitajielezaje? Lini? Lini? Leo nakuja kutangaza rasmi kwamba kwa taratibu za kisheria na kikanuni za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kimepewa kazi ya kujenga kampasi yake hapa, taratibu za kisheria zimekamilika, government notice imeshatoka, na tangaza rasmi eneo hili sasa ni kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Napenda vile vile kutangaza kwamba shughuli za ujenzi sasa mchakato unafikia mwishoni. Mwisho wa mwezi wa 11 mtaona mkandarasi anaanza kuweka vyombo vyake hapa vya ujenzi. Mwezi wa 12 tumekubaliana na mkuu wa wilaya, nadhani atamwambia mkuu wa mkoa, pengine kutakuwa na ghafla ya kupiga kipenga, labda tutamuomba mbunge wa huku Lindi ambaye ni bosi wetu sisi wengine, waziri mkuu, yeye aje apige kipenga aseme sasa ujenzi unaanza hapa katika eneo hili kwa ajili ya kujenga. Kwa hiyo mwezi wa 12 tutaanza kuona mtifuano wa ujenzi wa kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa Lindi. Nahimiza vijana wote walioko hapa, kuna fursa ya ajira, muwe tayari kwa ajili ya kazi, kuna kazi za kutosha. Kuna fursa ya kuuza vyakula, kuna biashara kadhaa zitafanyika wakati wa ujenzi huo. Lakini nafurahi nimeona wanafunzi wako hapa. Hii ni fursa nyingine ya wewe kuchagua popote unapotaka kusoma. Ukimaliza form 6 unaweza ukaenda Dodoma kusoma, unaweza ukaenda Arusha kusoma, unaweza ukaenda Dar es Salaam kusoma, unaweza ukaenda Iringa kusoma. Lakini sasa vile vile unaweza ukabaki hapa Lindi na kupata degree yako hapa hapa Lindi karibu na nyumbani. Dogo hilo jamani, dogo hilo.
Kwa hiyo mimi leo nimekuja kutoa tangazo la kazi nilipewa na rais wetu, nitarudi tena kumweleza na nataka nijue kama kweli mnanituma. Nitasema Samia oye, nisikilize kama kweli mnanituma, nikamwambie watu wa Lindi wanashukuru au labda pengine hamtaki kushukuru, nitajua. Samia oye! Oye! Naona kweli shukrani ipo. Hebu turudie tena. Samia oye! Oye! Na hili nawaambieni ukweli, ni maagizo yake mwenyewe. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio rais wa kwanza kuhakikisha kwamba Lindi inapata chuo kikuu. Dogo hilo jamani. Tunaamini kipenga cha ujenzi kitakapopulizwa hapa, ujenzi utaendelea. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atakuja siku moja yeye mwenyewe, tutamuomba aje aweke jiwe la msingi hapa. Tutafurahi wote wa Lindi kwamba rais wetu aje aweke msingi hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilisema yangu ni hayo machache na bado ziara inaendelea. Nashukuru mmefika hapa kusikiliza taarifa hizo. Naomba mpeleke habari njema kwa wananchi wote wa Lindi. Na mimi kama waziri niliopewa kazi na rais wetu kufuatilia, nitarudi hapa na penginepo mwezi wa 12 tutarudi hapa kuja kuona kweli ujenzi unaanza. Tusije tukawa tunaahidi mbele ya vyombo vya habari na rais wetu akasikia, alafu baadaye mkashangaa hamna kitu kinachoendelea. Tutafuatilia, Lindi itapata kampasi ya chuo kikuu na wengine wote tunafanya kazi wizarani, kina Dr. Mtitu watakuwa wanakuja hapa mara nyingi, katibu mkuu kuja kusimamia kuhakikisha kwamba ujenzi unaenda vizuri na Lindi inaendelea kupaa. Ndugu zangu, asanteni sana na Mungu awabariki sana.